Kama utaulizwa msanii kipenzi sana kutoka WCB ni nani, hatuwezi tukamsahau Rayvanny. Rayvanny msanii kutoka WCB ambaye ni mwenye kipaji sana na ana hit song sana na anapendwa sana, anapendwa na mabrother men, anapendwa na masista du, warembo mbalimbali, wamama pamoja na watoto. Rayvanny kwa sasa hivi ana nyimbo yake moja inaitwa Unaibiwa ambayo inapigwa sana maredioni na inashika chart za juu sana maredioni. Sasa Rayvanny pamoja na mafanikio yake, lakini kuna vikwazo alishawahi pitia huko nyuma. Kama tunavyojua, Rayvanny alikuwa ni mwandishi wa nyimbo, na juzi katika kituo cha redio kikubwa hapa Tanzania akasema kwamba licha ya kulipwa fedha hizo, kazi nyingi alikuwa alipwi, yani kazi ya kuandika, kuna nyingine alikuwa analipwa, nyingine alikuwa anajitolea tu anaandika nyimbo lakini halipwi. Rayvanny, ninamnukuu Rayvanny akisema, nilikuwa napewa hela ya kuungaunga, wakati mwingine akijisikia ananitoa vizuri, lakini nilikuwa sipati hela. Hivyo kikubwa, hivyo hela ambayo nilipata ni kubwa sana, ni milioni 1. Rayvanny anasema katika career yake yote ya uandishi hela aliyopata kubwa sana ni shilingi milioni 1 ya Kitanzania, huwezi kuamini. Rayvanny ameandika hit song za wasanii wakubwa sana, lakini hela aliyopata ni shilingi milioni 1, ni hela ndogo sana. Lakini kwa sasa hivi Mungu mkubwa ise, Rayvanny ana studio yake, ana gari lake, anaishi kwenye nyumba nzuri, ana mke pamoja na mtoto. Shout out Rayvanny, ni mimi mtangazaji wako HT Ans David, YouTube Sweetheart. Thank you.
Mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.